Uhali gani mfuatiliaji wa Win Media TV, karibu tuweze kuangalia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Kama hujasubscribe channel yetu hii ya Win Media TV, hakikisha una subscribe, turn on notification ili kusudi usipitwe na taarifa zetu mbalimbali zinapotokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo nataka nikukumbushe kidogo juu ya kuchukua treble ya Jose Mourinho huko Inter Milan msimu wa 2009 2010 na kuwa moja ya misimu bora kabisa kwa Inter Milan, ambapo waliweza kufanya hivyo kwa zaidi ya miaka 45 iliyokuwa imepita. Jose Mourinho akiwa anaongoza jahazi huku kukiwa na wachezaji waliomsaidia kufanya hivyo, utatu mtakatifu wa Wesley Sneijder, Mdachi kabisa, raia wa Netherlands. Kulikuwa pia na Diego Milito, huyu ni raia wa Argentina. Pia kulikuwa na Mwafrika mmoja Samuel Eto'o. Yes. Mataji hayo yote matatu yalikuwa ni Coppa Italia, kombe la ligi la Serie A pamoja na UEFA Champions League. Wakati huo wa msimu wa 2009 2010 Wesley Sneijder alikuwa tayari ameshacheza michezo 45 41 na kuweza kufunga magoli 8 pamoja na kutoa asisti 15. Mwenzake Diego Milito, raia huyo wa Argentina, aliweza kucheza michezo 52 akifunga magoli 30 na kutoa asisti 8. Wakati huo Samuel Eto'o aliweza kucheza michezo 48 akiweza kuweka nyavuni magoli 16 na kuweza pia kutoa asisti 9. Wakati wanachukua makombe hayo matatu, Jose Mourinho alipendelea kumchezesha Samuel Eto'o kama wing wa kushoto, ndipo wakaweza kuchukua makombe hayo. Na baadaye, baada ya muda kupita, muda wa Jose Mourinho kuondoka Inter Milan uliwadia, na baada ya kuondoka Inter Milan aliletwa kocha mwingine hapo Inter Milan ambaye alikuwa ni Rafa Benitez. Rafa Benitez alikuja naye na mfumo wake mpya, akajaribu kuwaelekeza wachezaji, akakutana pia na Samuel Eto'o na kumwomba kwamba acheze nafasi ya wingi wa kushoto kama aliyokuwa anacheza kipindi cha Jose Mourinho. Samuel Eto'o bila ya hofu wala uoga alimwambia, sitaweza kucheza hiyo namba, huwa anacheza tu kwa heshima ya Jose Mourinho. Hivyo angekuwa ameniambia Jose Mourinho nicheze hiyo namba, nisinge sita kuicheza. Hivyo kwa sasa sitaweza kuicheza hiyo namba. Pamoja na kwamba Benitez hakuweza kumwelewa vizuri Samuel Eto'o juu ya kauli yake hiyo tata, lakini baadaye alikuja kuelewa na haikumuia ugumu wote Samuel Eto'o kufanya kazi na Inter Milan. Yes, nafikiri mpaka hapo umeshaelewa vya kutosha juu ya treble walioipata Inter Milan msimu wa 2019 2010. Leo tuna swali moja ambalo tungependa kushare na wewe. Swali la leo, Inter Milan na Samuel Eto'o waliweza kuachana mwaka gani? Yaani Samuel Eto'o aliondoka Inter Milan msimu gani au mwaka gani? Tuandikie majibu yako kwenye upande wa comment, na sisi comments zote tutazisoma na tutazipitia, lakini kumbuka mshindi atapata zawadi. Unajua ni zawadi gani? Okay, endelea kufuatilia channel yetu hii ya Win Media TV, naendelea kusubscribe, share na wana, ili kusudi usipitwe na taarifa mbalimbali za michezo tunazoposti hapa kila kukicha. Mimi sina la ziada, niwatakie siku njema mpaka kipindi kijacho. Bye bye.